Tumerejea tena na karibu sana kwenye mjadala huu wa Hoja Mezani. Kama nilivyokugusia kwamba tutajadili kuhusiana na hali ya kisiasa nchini Kenya kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Agosti 9 mwaka 2022, yaani mwaka huu. Na hiyo ni baada ya kumalizika kwa muhula wa pili wa rais wa sasa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ameanza kuongoza Kenya tangu mwaka 2013, na kama katiba ya Kenya inavyosema, yeye hatoweza tena kugombea ama hatakuwa na fursa tena ya kugombea. Badala yake tumeona vinara mbalimbali wakichuana vikali kuelekea uchaguzi huo. Mpaka itakapofika Aprili kutakuwa na uteuzi kamili wa wagombea ambapo tume huru ya uchaguzi na mipaka ya Kenya itakuwa imeshafanya hivyo kwa nafasi mbalimbali ambazo zinawaniwa nchini humo. Lakini historia ya siasa za Kenya imekuwa ni historia inayobadilika badilika, lakini hasa tukiangalia vyama mbalimbali ambavyo vimekuwepo. Chama cha kihistoria, chama cha KANU ambacho kimekuwa kikiongoza kiliondoka madarakani, lakini vyama mbalimbali pia vimekuwa vikiundwa na maazimio pia mbalimbali yakiundwa, na inapokaribia uchaguzi kumekuwa na miungano mbalimbali ya vyama. Kwa mfano tulishuhudia muungano wa NASA ukiwaunganisha vigogo mbalimbali wa upinzani, Raila Odinga, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na wengine. Lakini pia safari hii tumeshuhudia muungano wa Azimio la Umoja ambao sasa ndio muungano ambao unampitisha Raila Odinga kama mgombea wao wa urais, ambao muungano huu pia unaungwa mkono na rais wa sasa ambaye anamaliza muda wake Uhuru Kenyatta. Lakini pia upo muungano mwingine ambao unaitwa Kenya Kwanza ambao unaunganisha vyama vya UDA na vyama vingine, ambao muungano huu kinara ni Dr. William Ruto, naibu rais, pamoja na wanasiasa wengine pia ambao walikuwepo upinzani, vinara wengine wa upinzani ambao wameungana naye kama vile Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Na mambo mengi pia yanaendelea. Tumeshuhudia kurushiana maneno kati ya rais na naibu rais, na tofauti hizi pia zimekuwa zikijitokeza kwa muda sasa. Nini kinaendelea? Nini mustakabali wa Wakenya kuelekea uchaguzi huu? Nini kitaamliwa kwenye sanduku la kura na matarajio ni yapi? Tutakuwa na mjadala huu hapa tukizungumza na wachambuzi wa siasa. Kwa hapa nchini Tanzania tunaye mchambuzi wa siasa Lukman Maloto ambaye yuko katika studio zetu hapa Dar es Salaam. Karibu sana Lukman.
Asante sana.
Lakini pia tutazungumza na mchambuzi mwingine wa siasa kule nchini Kenya ambaye tutazungumza naye kwa njia ya mtandao, Dr. Martin Oloo, mchambuzi wa siasa za Kenya. Dr. Martin, kama uko tayari, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru kuwa hapa na omba kuwasalimia watu Dar es Salaam.
Dar es Salaam tuko vizuri.
Afrika Mashariki.
Dar es Salaam tuko vizuri, sijui hali ikoje Nairobi?
Nairobi tunashukuru, joto kidogo, joto la siasa, joto la anga. Na nafikiri tumeanza kuzoea.
Naam, tu kama nilivyokuambia karibu sana kwenye mjadala na mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba kuna kambi kubwa mbili ambazo zinaonekana kuchuana vikali. Kambi ya Azimio la Umoja ambayo wapo wanasiasa mbalimbali ambao wanaunga mkono akiwemo Rais Uhuru Muigai Kenyatta, lakini pia waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga na wengine mbalimbali. Katika kambi hii tutakuwa na mwanasiasa wa Kenya ambaye anatokea kambi hii ambaye ni Albert Maloba. Albert, kama tayari upo, karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa kunialika katika kipindi chako hichi cha leo. Na tuko tayari sana kuzungumza na katika mjadala huu. Vile unavyojua Kiswahili ni kigumu sana haswa kwa sisi wa ama haswa kwa nijizungumzie nami pia Kiswahili ni kigumu zaidi.
Usijali. Usijali.
Lakini pale tutakapokuwa na shida za kuzungumza nikiongeza Kiingereza, karibu niseme kizungu, nikiongeza Kiingereza, tafadhali kubaliana.
Usijali, usio na wasiwasi, karibu sana. Lakini pia Karakacha Leonard, mwanasiasa ambaye anatoka chama cha United Democratic Alliance, chama cha naibu rais Dr. William Ruto ambao sasa wameunda kambi ya Kenya Kwanza, ambaye kinara ni yeye na ambaye ndio anatarajiwa kuwa mgombea urais, pamoja na vinara wengine wa upinzani ambao wametoka kambi ya upinzani kama vile Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ambaye umeungana naye hivi karibuni. Karibu sana Karakacha.
Naam, nashukuru sana.
Ndio.
Kama alivyosema Albert Maloba.
Naam, Karakacha pia tutakuwa naye. Ndio. Naam, karibu sana.
Nashukuru sana kama alivyosema Albert Maloba.
Ndio.
Kwamba saa zingine Kiswahili, unajua sisi wa Kenya hapa Kiswahili chetu sio mufti zaidi ama sio sanifu pia. Kwanza sisi kama wanasiasa ambao ni wale wachanga ama nini tunaitwa youths ama wale vijana. Tumetoka university juzi, so unapata tuko na hiyo umilisi wa Kiingereza zaidi kushinda Kiswahili vile. Lakini tutajaribu zaidi.
Wala usio na wasiwasi.
Na kwa taarifa yako na kwa taarifa yenu pengine
ndio.
Mimi na Maloba tumesomea chuo moja kikuu pale Moi University. Mimi nilitangulia mbele yake nikatoka, alafu yeye ametoka juzi.
Na Maloba pia alikuwa rais wa chuo, sio?
Ya, mimi nilikuwa katika kitengo cha wanaspoti. Hata nilikuwa Dodoma 2018.
Haya, asante sana. Na mpaka hapo nilipokusikia Kiswahili chako kiko safi. Unatumia maneno mbalimbali kama umilisi ambayo pia hata hapa kuna wengine wanaweza wasielewe umilisi, lakini wewe unatumia. Kwa hiyo nimejiridhisha kwamba Kiswahili chako kiko barabara. Haya, karibuni sana na tuanzie Nairobi. Kabla tu ya kuanza uchambuzi wa kina kuhusiana na mwelekeo ama kinachoendelea Kenya, Dr. Martin Oloo, tupe hali ilivyo nchini Kenya kwa sasa. Joto likoje? Nini kinaendelea? Karibu.
Kwanza kabisa naomba kusema ya kwamba tupo kwenye msimu ama kinyang'anyiro cha kura, na bila shaka wakati kama huu huwa ni wakati ambao unaleta hisia mbalimbali kutegemea na msimamo wa mtu ama kutegemea na mahali mtu ameamua kuegea ama kuegemea. Kwa hivyo utaona ya kwamba wanaounga mrengo huu wana makali yao na wanatupa cheche zao, na wanaounga mrengo ule mwingine pia wana makali yao na wanatupa cheche zao. Kwa hivyo kuna wakati wa kulumbana, kuna mambo ambayo yanazungumzwa. Kwa hivyo joto la kisiasa lipo na bila shaka linachangia pakubwa kuleta mjadala kati ya Wakenya wa kawaida na hasa katika vyombo vya habari kama sasa hivi. Nikishasema hivyo ni kusema tu ya kwamba ili tuweze kuelewa siasa za Kenya na labda kuzitofautisha kidogo na za Tanzania, ni kwamba chama cha CCM kwa mfano ni chama ambacho ni cha kitaifa na wengi wamekifahamu na hamna haja ya kusikia kwamba kuna miungano ya vyama wakati siasa zinapoanza pale Tanzania. Lakini sisi tunapigana na vyama ambavyo vina misingi ya kikabila, na inakuwa ni jambo la maana kuhakikisha ya kwamba kila tunapofikia wakati wa kura ni lazima tuwe na miungano fulani ambazo zinaweza kuashiria kuwaleta Wakenya wengi kwa pamoja. Kwa hivyo ndio maana tunakuwa na miungano ya vyama hivi kwamba Wakenya waweze kuona sura yao katika mirengo fulani ya kisiasa. Ndio tofauti iliyopo, lakini ndio hali yetu. Kwa hivyo ni lazima tupambane nayo jinsi ilivyo.
Dokta, kuna vitu ambavyo tumeviona Kenya ambavyo hatujavishuhudia pia katika historia ya taifa hilo. Rais kuungana na mgombea ambaye tunaweza tukatafsiri kama ni mgombea wa upinzani na amekuwa kinara wa upinzani miaka yote, Raila Amolo Odinga aka Baba. Na pia kuona kwamba kumekuwa na tofauti kubwa kati ya rais na naibu wake hasa kuelekea uchaguzi. Kwa ujumla unazungumziaje mazingira haya ya kisiasa tofauti na chaguzi nyingine zilizopita?
Kwanza niseme hivi, si jambo la kigeni kuona rais wa taifa akikosa kumuunga naibu wake mkono. Kumbuka ya kwamba katika mwaka wa 2001 Rais Daniel Arap Moi alikuwa na nafasi ya kumwachia naibu wake Saitoti Lakini akamruka Saitoti akaenda akamtafuta huyu huyu Uhuru Kenyatta akamwambia, wewe sasa ndio utakayepeperusha bendera ya KANU.
Ndio.
Kwa hivyo Rais Moi alituonyesha ya kwamba na rais na naibu wake huenda kwa sababu za kutofautiana ama kwa sababu za kisiasa wasiweze kukubaliana kwa urithi. Naye akasema hivi, Moi akasema yeye Saitoti alikuwa rafiki yake, lakini siasa haitaki marafiki. Kwa hivyo yeye hakuwa anamwangazia Saitoti kama rafiki, lakini kisiasa akasema hujaiva, sitaki kukuachia, natafuta kumwachia mwingine. Kwa hivyo yeye Uhuru Kenyatta naye amefika wakati wake. Mapema alikuwa ametuahidi kwamba atamwachia naibu wake Ruto, lakini baadaye nafikiri kwa sababu ambazo zimeweza kuibuka, tofauti zao za kisiasa na labda za kimaadili, imekuwa kwamba wajitenge, na inasemekana kwamba sasa anataka kumuunga yeye Raila.
Ndio, Lakini
Naam.
Lakini Dr. Martin, anayeamua nani awe rais anayefuata ni rais aliyepo madarakani anasema namwachia fulani, ama wananchi ndo wanaamua kwamba ni nani tunataka awe rais anayefuatia?
Ndugu, mambo ya siasa mara nyingi haiamuliwi na kura. Mambo ya siasa yanaamuliwa katika vikao vya wazee, vikao vya wenye vyama. Kumbuka ya kwamba wakati rais mstaafu marehemu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa anaondoka mamlakani, alikuwa na usemi fulani, akaangazia mahali fulani. Kumbuka ya kwamba wakati Jakaya Kikwete alipokuja mara ya kwanza akawa kweli ana umaarufu, lakini akaambiwa na wazee, ndugu, keti kidogo, wakati wako utafika, lakini sio sasa. Kwa hivyo ushauri wa wazee wa siasa, ushauri wa wakongwe wa siasa na ushauri wa wale ambao wanajihusisha na mambo ya siasa mara nyingi huwepo. Ndio maana tukampata Uhuru Kenyatta. Sisi hatukumjua Uhuru, ni Moi alituletea na akamweka pale na tukampigia kura, na ingawa hakupata kura za kutosha mara ya kwanza, mwishowe akawa rais. Kwa hivyo sio kawaida kusema kwamba viongozi wanachaguliwa na wananchi. Wananchi wanapewa watu, wanapewa wao viongozi, wao kazi yao ni kupiga kura tu.
Haya, Dr. Martin. Sawa sawa, tutarejea kwenu hapo tafadhali.
Naam, shukran Dr. Martin. Turejee kwa uchambuzi kutoka sasa hapa nchini. Lukman, kwa siasa ambazo zinaendelea Kenya, tumesikia pia kile ambacho Dr. Martin amegusia. Unazitazamaje?
Joto kama walivyosema, unajua siasa ya Kenya kwa muda imekuwa na ladha ya peke yake. Kama ambavyo Goodluck ameshangaa kwamba naibu rais hamuungi mkono naibu rais, lakini haya mambo huwa ni kawaida, huwa inatokea. Inategemea tu mnamalizaje na mnaendaje. Mwaka 2018 hata Liberia, Ellen Johnson Sirleaf hakumuunga mkono naibu wake Joseph Boakai ambaye alikuwa naye chama hiki kimoja, na baadaye alimuendorse George Weah, kwa sababu sasa unajua kule ilileta tafsiri ya ukabila, lakini huku kwa Uhuru na Ruto ndio sio kabila moja, na Kenya kuna siasa za ukabila kama alivyosema daktari hapo, lakini shida ambayo mimi naiangalia kwa Kenya au kama ambavyo imetokea kwenye mataifa mengi, hizi ndoa za kisiasa kama ambayo ilitokea kwa Ruto na Uhuru, kikawaida huwa haziishi na kwa sababu hawa wameunganishwa na tamaa moja tu ya madaraka, kwa sababu hawaungani kwa sababu ya kitu kingine, kwamba au hakuna mtu ambaye anasema mimi nakuja kwako nikusaidie uwe rais alafu mimi nikae pembeni. No, kuna makubaliano ya kwamba baada yako nitakuja mimi. Sasa pale ambapo unapoanza kuonekana unafanya vitu ambavyo vinakinzana na mtu ambaye umefunga naye ndoa ya kisiasa, ndo changamoto ya talaka huwa inatokea kama hiyo ya Ruto na nani na Uhuru. Na ukiangalia hii wewe utajikumbusha hata kwenye mataifa mengi tu, Gordon Brown na Tony Blair walikuwa na ndoa ya kisiasa lakini ilishindikana. Yani ilifika mahali mgogoro ulikuwa ni mkubwa sana mpaka Tony Blair akaachia ngazi, Gordon Brown akawa waziri mkuu, na mgogoro huo ukasababisha pia mpaka Labour wakasalia kwa muda mfupi, Conservative wakachukua nchi mpaka leo Leba wamebaki kuwa ni wapinzani. South Africa, Afrika Kusini kwa Thabo Mbeki na Jacob Zuma ilikuwa na yenyewe tu ni kwamba tunaungana ili kuwashinda watu wengine, kwa sababu ukiangalia kwa kuna ndani ya ANC kulikuwa kuna makundi ya watu ambao wana nguvu, lakini baada ya kuunganisha nguvu ya Jacob Zuma na Thabo Mbeki wakapaa sana, na lakini matokeo yake tulikuja kuona kwamba ilibidi Thabo afanye nini? Ajiuzuru na Mbeki aendelee, na ndivyo ambavyo inavyotokea.
Jacob Zuma aendelee.
Jacob Zuma aendelee. Kwa hiyo na huku pia ilikuwa kama yani, unajua ukiangalia jinsi walivyoanza mwaka 2013 walivyokuja kwenye uchaguzi mwaka 2017, ungeweza kudhani kwamba hii ndio ndoa ya kisiasa ambayo ingemaliza salama na ingedumu kwa muda mrefu zaidi, lakini mwaka 2019 tu Machi pale Uhuru Kenyatta alipoona ulazima wa kufanya maridhiano na Raila Odinga ili sasa kwenda kuijenga nchi ambayo haina migawanyiko, nchi ambayo chuki za kisiasa zinakaa pembeni, nchi ambayo yani ukabila hauzungumzwi yani kuliko utaifa. Ndio mgogoro ulipoanza, kwa sababu Ruto yeye alimuona Uhuru kama anataka kumuendorse nani Raila wakati ambao ye Uhuru yeye aliona kwamba anajaribu kuijenga nchi moja kupitia kwa Raila, kwamba utaangalia ni kipindi ambacho alikuwa ametoka kwenye migogoro pia ya uchaguzi. Raila ameshindwa uchaguzi, ikaonekana kwamba uchaguzi ule ulikuwa na udanganyifu eh? Wakaenda mahakamani, uchaguzi ukabatilishwa, wakafanya uchaguzi wa mara ya pili, Raila akasusia ule uchaguzi, lakini ikatokea tena Uhuru kaapishwa kama rais wa Kenya na bwana Raila Odinga naye akaapishwa kama rais wa watu wa Kenya. Kwa hiyo sasa
Akaapishwa na nani yule?
Nani?
Miguna.
Miguna na huwezi amini Miguna mpaka kesho kutwa huwa anaamini ule ulikuwa ni uamuzi sahihi na huwa anamshangaa Raila.
Anamlaumu Raila kwa nini hakuendelea kuwa rais.
Sasa, katika mazingira kama hayo unawagawa watu. Sasa ilionekana kwamba ili nchi iende vizuri, hebu tuondoe hii. Na kwangu mimi ule uamuzi ulikuwa ni wa busara sana, kwa sababu nchi haiwezi kuwa inagawanywa na wanasiasa. Usiasa ni kitu ni jukwaa tu la kupata viongozi. Viongozi wakishapatikana inabidi nchi ibaki kuwa moja ili taifa liendelee. Sasa kipindi ambacho hawa wanasema Uhuru sio rais wao, hawa wanasema kwamba labda Raila ni mhaini, unajenga nchi ya namna gani? Kwa sasa anapotokea sasa rais, yeye kama mkuu wa nchi, unajua ukiwa rais unabeba dhamana kubwa ya nchi. Yaani wewe ndiye ambaye unatakiwa uonekane ndio chanzo kikuu cha amani ya nchi, chanzo kikuu cha maridhiano, chanzo kikuu cha utulivu na upendo pia kwa taifa lako. Sasa ulikuwa ni uamuzi mzuri kabisa kufanya mazungumzo na Raila. Lakini kitu ambacho kwa Ruto aliona kilikuwa ni kitu kibaya kwa sababu moja tu, yeye alikuwa anawaza kwenda madarakani.
Naam. Naam, Olo, tutarejea hapo kuendeleza pia mjadala na Lukman tu
Kanibatiza.
Kakuita Oloto.
Kwake. Ulimi hauna mfupa. Karakacha Leonard, mwanasiasa huyo kutoka UDA, kambi ya Kenya pia Kwanza ambayo inamuunga mkono William Ruto. Kwa hili ambalo linaendelea, Karakacha, unadhani muungano wa Kenya Kwanza umejipangaje kuweza kuingia Ikulu?
Naam, nashukuru sana kwanza kwa fursa hii. Mimi ni mgombea pia wa kiti cha uwakilishi wadi, yani ile inaitwa MCA upande huu, Member of County Assembly. Na kama kijana najivunia sana kuvaa hili jezi ambayo naliona la manjano hili ambalo pia ni la chama cha UDA. Sababu ambayo mimi najivunia sana hili chama ni kwa sababu kwanza walitupea kama vijana, walitupatia nafasi kwa chama hicho. Pili, Chama cha UDA kinaamini katika utaifa. Tumejaribu sana kutoa ile ukabila katika siasa, unaona? Na muungano wetu kama nyumba kubwa ya Kenya Kwanza, hatujaungana ama ndoa yetu si kwa sababu ya tamaa ya madaraka. Sisi kuungana kwetu tumeungana kwa sababu ya usawa wa ajenda ambazo sisi tuko nayo. Chama cha UDA nini hiyo muungano wa Kenya Kwanza ambayo iko na Ford Kenya, iko na ANC ambapo pia na UDA. Muungano wetu ama ndoa yetu ya kisiasa haijakuwa kwa sababu pengine ati ya kugawana madaraka, hapana. Sisi tumeungana kwa sababu tuliangalia manifesto yetu, tukaangalia ajenda yetu, yani ile kwa kizungu tunaita ideas. So muungano wetu ni ile ni kwa sababu ideas zetu ama ajenda zetu zinaoana. Ukiangalia upande ule mwingine, muungano wao mara mingi umekuwa ni kwa minajili ya ukabila na kugawana vyeo, ile kwamba mi nikiingia pale hasa ukiangalia kwa mfano rais saizi yeye hayuko tayari. Ukiangalia kila kitu ambacho yeye anafanya inamaanisha kwamba hayupo tayari kutoka kwenye madaraka. Anataka akuwe kwa madaraka, lakini sasa kutumia kibaraka, kuwe na ile kitu inaitwa puppet, unaona? Ndio ndiposa unaona is so much active kwa siasa. Ukiangalia vizuri wale viongozi ambao ni marais ambao wanaondoka kwa viti, ukitaka kuondoka kwa heshima, ndio unaruhusiwa pengine ku identify ama kumtambua mtu kwamba huyu ndiye mwenye, pengine kusema tu pengine mi ningependa mtu fulani ndio awe rais, lakini sio kuhusika katika hadi kampeni ambapo tunaona saizi hapa Kenya inaendelea. Nikiwa kijana mdogo na pia yule ambaye an upcoming leader, nimeshuhudia mambo mengi sana ambayo yananifanya niangalie ni kama siasa ya Kenya iko na shida mingi sana, na sisi kama vijana hatutafuata njia hiyo hiyo, sisi ndio tulienda kubadilisha. Kuna hii dhana potovu ambayo mwenzangu senior Martin Oloo amezungumzia kwamba katika kuchagua president wa nchi eti kwamba wananchi hawana semi ama hawana usemi katika kuchagua. Hiyo ni dhana potovu ambayo sisi kama vijana hatutaruhusu kizazi chetu kinachofuata kufata dhana kama hiyo. Unajua, nchi ambayo ina demokrasia kama Kenya, Kenya ni nchi ambayo ina demokrasia na kila wakati tunaonekana katika televisheni, inafaa tuwaelezee kizazi ambacho kinakuja kwamba kiongozi uteuliwa na wananchi, yaani power iko, sovereign power hiyo iko kwa wananchi kwamba kiongozi fulani hizi vitu ehe.
Sawa. Sawa sawa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo hapo. Umesema kwamba huu muungano sasa wa Kenya Kwanza, wewe unatoka chama cha UDA, United Democratic Alliance, ambacho ni chama cha naibu rais William Ruto. Tumeona ndoa ni ya Ford Kenya, ya ANC, ya Musalia Mudavadi na UDA.
Na UDA.
Lakini umesema mmeangalia idea mkaona zinaoana, lakini tukumbuke kwamba hawa vinara wawili Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walikuwa wanamuunga mkono Raila kwenye muungano ule wa NASA. Lakini safari hii tunaona sasa wamerudi tena huku kwa DP Ruto. Inakuwaje unatuambia kwamba manifesto zinaendana, kwamba wakati ule zilikuwa zinaendana na Raila, sasa hivi zinaendana tena na Ruto?
Niliposema mwanzo, siasa ya Kenya, ndoa za kisiasa huwa mara mingi ni kwa sababu kama tatu.
Ndio.
Kwanza, ndoa ya kisiasa huwa ni kwa sababu tunataka, tuna machungu, yani tunafanya kitu inaitwa revenge. So tunaenda tunaungana na mtu mwingine ili kufanya revenge kwa ule ambaye aliyetukosea, sawa sawa. Ndoa nyingine ya kisiasa Kenya ni kwa sababu tunataka tugawane madaraka. Kwa hivyo ukiona huko nyuma ili hii kikosi ambacho kinaongozwa na president kilikuwa kimekuja na idea ya BBI. Kuna kitu ilikuwa inaitwa BBI.
Ndio.
Ukiangalia BBI ilikuwa iundwe ili iweze kuwaweka wote wale ambao watasupport hiyo BBI kwenye uongozi. Kwa hivyo ukiangalia ndoa inaundwa kwa sababu ya kugawanya madaraka, na ndiposa sisi tukasema leo ile wakati Mudavadi na Wetangula walikuwa upande ya NASA ni kwa sababu ukifuatilia wakati huo walikuwa wako na ajenda ambayo wenyewe walikuwa wanajua wakati huo. Na kwa leo ukiangalia ajenda ambayo sisi tuko nayo kama hiyo nyumba kubwa ya Kenya Kwanza Ni ajenda kwamba tunataka tufufue uchumi. Ukifuatilia ANC watakuambia ati pesa mfukoni. Sisi kama UDA tuko na ile model inaitwa bottom up economy. Ukiangalia sisi tunaangazia uchumi sana sana, ndiposa tukaona badala ya huyu aongelee uchumi ya pesa mfukoni na sisi tuzungumzie uchumi ya kazi ni kazi. So afadhali tulete pamoja tuseme kazi ni kazi, bora tuweke pesa mfukoni. Unaona, ndiposa ukaona ndoa yetu ikakubali.
Haya bwana. Karakacha nakushukuru. Sasa tuzungumze na Maloba. Maloba, tumemsikia Karakacha kutoka kambi ya Kenya Kwanza ya Naibu Rais Dr. William Ruto. Wewe upo katika kambi ya Azimio la Umoja ya kinara wa upinzani Raila Odinga ambaye sasa hivi anaungwa mkono na rais anayeondoka madarakani, na tumemsikia mwenzako akisema kwamba rais anataka aendelee kuongoza Kenya kwa kumweka mtu wake pale, na mtu wake anayemsema ni Raila Odinga. Lakini pia kumekuwa na hoja mbalimbali pia, wengine wakisema Raila pengine amechoka sasa hivi angepaswa apumzike kwa sababu umri wake ni mkubwa na amekuwa akigombea mara nyingi, sasa hivi ana miaka 77 na vitu kama hivyo. Hoja hizi unaziona zina mashiko na wewe unazijibu vipi? Maloba, kama unanisikia? Naam, weka naam.
Cha kwanza kabisa ni
endelea.
Cha kwanza kabisa niseme ya kwamba unanipata vizuri?
Nakupata bila shaka, umesikia swali langu.
Yes.
Naam, endelea.
Cha kwanza kabisa ni kwamba nashukuru all the panelists wale ambao wako katika haya mazungumzo. Na tunapojadiliana tukumbuke ya kwamba historia haifutiki. Na tunapozungumzia Azimio la Umoja, kama mimi mgombeaji wa kiti na ambaye wako kwenye Azimio la Umoja upande wa baba ama Raila Amolo Odinga, ni kwamba historia yake ya kisiasa imekuwa historia ambayo inapendeza wengi sana, si hapa nchini Kenya peke yake, lakini pia hata kimataifa. Kama umemsikiza juzi alipokuwa katika conference pale Dubai, maneno yale aliyaeleza, utaona kweli fahamu zake, hata si ya kwamba jinsi ya miaka 47 ni mzee ni, but he's very young mentally and despite of age, si kizingiti ya kwamba si hawezi kuwa mchapakazi. Baba ana historia ya kufikiria wananchi sana kushinda yeye mwenyewe kujiweka mbele. Ukiangalia upande ule mwingine, naibu wa rais William Ruto, vile rais alivyotuambia tulipokuwa katika kongamano la pili la BBI, tumekuja tukamchunguza kwa umbali sana, tukajua ya kwamba huyu si tu ya kwamba ni mwanasiasa, ila pia ni mdanganyifu.
Kwa nini?
Walipokuwa wanakimbiza kile document ya BBI, alijikana na kujitenga kabisa nayo. Lakini rais alipokuja kwenye jukwaa akasema ya kwamba aje hapo kwenye dais basi apinge kama hakuhusishwa. Na rais akasema kweli alihusishwa, hata watu wake walikuwa kwenye kamati hiyo. Na kuanzia hapo tukajua ya kwamba naibu wa rais wa taifa la Kenya ni mdanganyifu wa ovyo ovyo tu. Katika siasa tunakubaliwa kudanganya, lakini kuna kimo pia cha udanganyifu.
Lakini lakini kabla hujaendelea Maloba, kabla hujaendelea, umesema ni mdanganyifu kwa sababu alikuwa anapinga BBI wakati alihusishwa, lakini ukumbuke kwamba mchakato wa BBI umegonga mwamba baada ya mahakama pia kutangaza kwamba si halali, wanasema null and void.
na hapo ndio mimi
Kwa hiyo maanake ni kwamba hata mahakama imeshiriki kwenye huo udanganyifu unaosema.
Unajua, kabla hujafika kwa uamuzi wa mahakama, mahakama is an independent faction in the government. Maamuzi yake inafanya kama independently. Na ninaposema naibu wa rais mdanganyifu, Ni ya kwamba he's a chief principal advisor to the president. Kama anaweza husishwa na jambo na aje kwenye umati katika taifa, vyombo vya habari zote anasema hakuhusishwa, na alipopewa nafasi akane kama hakuhusishwa, tulimuona ameketi chini akanyamaza. Na kwa nini pia nisisitizie haya? Nikiangalia historia ya Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ametoka mbali zaidi na ni mtu ambaye amekuwa akipigania mwananchi wa chini. Haya maneno ambayo ndugu yetu Karakacha anaongelea ya bottom up, haya ni maneno ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa akiyatekeleza na kuyafanya akiwa nje na ndani ya serikali.
Ndio.
Maneno mengi tumeyaona pigania haki za wanyonge katika barabara wapi, na tunasema huu ni wakati wake. This is a Mandela moment for Raila Amolo Odinga. Na ambazo ameziweka waziwazi, leo mimi bottom up ni chupa ukigeuza hivi ni huku chini ama na maji inamwagika, pesa zinaibwa ama ni bottom gani?
Ngoja
Sawa sawa, tutarejea kwenu hapo.
Sasa
Sawa, tutarejea kwenu hapo. Martin Maloba, Albert Maloba.
Wakenya wenzetu wa Tanzania. Yes.
Sawa, tutarejea kwako hapo, Albert.
Dakika moja.
Tutarejea kwako, usijali, tutarejea kwako bado Tunaendelea na mjadala, wala usijali, tutarejea kwako hapo, utaendelea hapo ulichokuwa unazungumza hapo.
Dakika moja.
Umegusia pia pande hizi mbili namna ambavyo zimekuwa zikivutana. Tafadhali Albert Maloba, niruhusu tutazame mfano wa maneno ambayo rais na naibu wake wamekuwa wakitupiana hadharani hasa kuelekea uchaguzi huu, alafu tutarejea kwao hapo. Albert Maloba, Karakacha pamoja na mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa kule Nairobi, Kenya, Dr. Martin Alo, lakini hapa studioni tunaye Lukman Maloto kwa uchambuzi wa kina. Hebu tuangalie tu mfano tu wa namna ambavyo rais na naibu wake wamekuwa wakitupiana maneno kuelekea uchaguzi huu.
Kama ni mpango ya mabarabara, mimi niliketi kwa meza tukipanga mambo ya mabarabara. Kama ni mpango ya stima, mimi niliketi chini tukapanga mambo ya stima. Kama ni mambo ya TTI, mimi niliketi chini tukapanga mambo ya TTI. Kama ni mambo ya elimu, tulipanga chini tukapanga hiyo mambo pamoja. Sasa yale mambo yamefaulu, hauwezi kuniondoa katika mambo yaliyofaulu. Kama singekuweko, serikali ya Jubilee haingetengenezwa. Let us face the truth. Sijui kama tunaelewana. So anybody imagining that they can deny me the credit for the things we did that succeeded in Jubilee are wasting their
Ongea maneno matuputupu huko, hakuna kitu unafanya, yeah? Unaenda huko tumeva huko una, yeah? Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali, yeah? Ama ni namna gani wenzangu? Yeah? Yeah. Kazi inafanywa huko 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 hospitali, yeah. Nasa haendi huko kusimama kupiga mtu. Unajua mimi leo nimefanya, anaingia ICU, anaingia ward, anaingia theater. Nakwambia jameni, hii dunia yetu ya Kenya tutaona mengi, lakini ni sawa tu.
Haya bwana, rais mwenyewe anasema dunia yetu ya Kenya tutaona mengi. Haya bwana, huo ni mfano tu namna ambavyo rais na naibu wake wamekuwa wakitupiana maneno. Na sasa rais yupo pamoja na baba Raila Amolo Odinga katika kambi ya Azimio la Umoja, ambayo alikuwa anaeleza hapo mmoja wa wanasiasa wanaotoka kwenye kambi hiyo Albert Maloba, mambo ambayo wao wanaona pia yatawashawishi wa Kenya kuweza kuwachagua. Lakini tumemsikia pia Karakacha kutoka kambi ya Kenya Kwanza ya naibu rais William Ruto, na akizungumzia pia mambo ambayo wao wanayasimamia katika uchaguzi huu. Tuzungumze sasa na mchambuzi wa masuala ya siasa huko Kenya akiwa Nairobi, Dr. Martin Alo.
Mvutano kati ya rais na naibu wake hasa kuhusiana na kupeana credit. Naibu rais analalamika, anasema kwa nini amnipi credit kwa yale mazuri yaliyofanikiwa, lakini rais anamwambia kazi haifanywi tu ukiwa kwenye gari, wewe hufanyi kazi, unaenda kufanya kampeni na vitu kama hivyo. Mvutano huu unauzungumziaje? Ni kwa nini kwanza naibu rais anataka kupewa credit kwa yale mazuri, lakini kwa yale mabaya ni kama anajitenga hivi ili aweze kufanya kampeni za kumsaidia kuwa rais? Lakini pia ni kwa nini rais anamuondoa naibu wake kwenye mafanikio ya serikali ambayo wako pamoja, na badala yake sasa anataka rais anayefuatia awe Raila Odinga? Karibu.
Kwanza kabisa niseme hivi, kuna mengi ambayo Jubilee imefanya mazuri na kuna mengi ambayo pia imefanya ambayo sio mazuri. Kwa hivyo wote lazima wakubali kwamba yeye kama naibu wa rais hawezi kujiondoa kwa mabaya ya Jubilee na anataka kujihusisha na mazuri peke yake. Anasema alikuwa kwa hiyo meza na anamkashifu rais. Anasema alikuwa kwa hiyo meza akifanya mambo na anamtusi rais. Kwa hivyo hauwezi kuwa katika serikali na huku unatusi anayeongoza serikali hiyo, na huku unataka kuchukua ile sifa ambayo inatokeana na yale mambo mazuri. Nikishasema hivyo niseme hivi, na nafikiri ndugu yangu Karakacha alikuwa anasema ati kuna dhana potofu. Yeye kwanza anasema anawania kiti. Sijui ni watu wangapi walimwambia anataka kuwania kiti, ama ni yeye mwenyewe aliangalia akajipendekeza akasema mimi ningefaa, kwa hivyo wacha niende niombe kura. Kiongozi anaweza kuletwa mbele ya wananchi wapigaji kura na mtu na chama ama mwenyewe ajitokeze. Kwa hivyo hiyo sio dhana potofu. Ukweli ni kwamba hamna mahali wananchi walikaa wakasema umoja wa Kenya Kwanza uanzishwe kati ya ANC, Ford Kenya na UDA. Wao walikaa kwenye boardrooms na wakaenda Bomas na wakasema twende. Kwa hivyo kuna upotovu kidogo tunaposema eti ni lazima watu wakae, ni lazima kura zipigwe. Kuna njia mingi tu ambazo mtu anaweza kujipata katika uongozi. Nikishasema hivyo, sorry.
Dokta, kwa hiyo hivyo ndio unavyoitafsiri siasa ya Kenya, sio? Kwamba sasa wananchi hawana nguvu ya kuamua nani awe kiongozi, badala yake kuna viongozi wanakaa wanatengeneza, alafu ndio wanawapelekea wananchi, kazi yao inakuwa tu ni kuwapigia kura.
Nilikuwa naomba labda
Na sio siasa za Kenya. Hizi ni siasa za Marekani. Subiri kidogo ndugu yangu Karakacha, utazungumza. Si hizi ni siasa za Marekani.
Ndio.
Unapomzungumzia juu ya Trump, Trump yeye ni maadili yake ama ukosefu wa maadili ama ni ruwaza yake kwa mfano ndio inaendesha chama cha Republican. Ukirejea upande wa Democrats pia unaona ya kwamba wale ambao wanaunda chama na wanazungumzia mambo ya chama ni wale viongozi na wana wafuasi wao. Kwa hivyo ni jambo la kawaida kisiasa. Kuna ukosefu wa ukweli pale ukidhani ya kwamba eti wananchi huwa wanakaa mahali wananchi wanaamua kulingana na uchaguo walilopewa wao. Na nimesema hivyo katika CCM, nimesema hivyo katika Kenya. Hamna mtu alimwambia Uhuru na Raila waende waungane, wao waliangalia maslahi yao wakafikiria wanaweza kuuzia wananchi kitu. Kwa hivyo wananchi wanauziwa sera, wanauziwa ruwaza na wakitaka wanainunua kwa kuipigia kura, wakikataa pia wanakosa kuipigia kura.
Sawa sawa,
kwa ujumla ni kusema sorry. Naam.
Na kabla hujaendelea kwa ujumla hapo, nataka nimsikilize kidogo Karakacha kabla hujahitimisha ulichokuwa unataka kusema, maana anaonekana kupingana na mtazamo wako huo. Karakacha, wao unasema kwamba wananchi wa Kenya ndio wanaamua kwamba nani awe kiongozi wao. Lakini amekuuliza hapo Dr. Martin kwamba kwa mfano wewe tu unagombea, umejuaje kwamba wananchi wa Kenya ndio wanakutaka uwe kiongozi wao katika eneo ambalo unagombea kwa mfano? Lakini pia kwa nini unapingana na mtazamo huu na uhalisia ukoje?
Napingana nao kwa sababu kuna tofauti sana kati ya mambo mawili ambayo tunazungumzia hapa. Kuna ukipata katika debate kuna ile wanasemanga ati mtu ana propose, kuna proposer yule ambaye anapendekeza, alafu kuna wale wenye sasa wataunga mkono. Sasa katika nini mazungumzo ya senior wangu huyo Martin Oloo, mimi kujitokeza na kusema kwamba mimi nasimama, huenda inaweza kuwa uamuzi wangu ama mtu pengine amepropose mimi nisimame. Lakini sasa uamuzi wa watu, uamuzi
Kabla hujaendelea, kwa mfano wewe hapo kabla ya kugombea, nani alikuambia ukagombee?
Sasa kutokana na okay, kulingana na mimi katika Kile ambacho kilichangia mimi kugombea, niliangalia mahitaji ya wananchi wangu, kisha nikaangalia wale viongozi ambao wako pale, na wale ambao pia wanagombea huo uongozi ama hicho kiti.
Ndio.
Nikaona kwamba hamna yule ambaye ana uwezo maybe kunishinda mimi maybe katika kutekeleza yale shida ambazo wananchi wangu wako nao. Mimi ni ule wanaita homegrown. Nimezaliwa pale, nimelelewa pale. Ukiangalia wenzangu ni wale ambao wengi wao ni wale walikuja kuishi pale. So shida za watu wangu mimi naielewa zaidi, ndiposa ikanipa hiyo nguvu ya kusimama na kusema kwamba mimi naweza tatua shida hizi.
Naam.
Hiyo ilitoka ndani, alafu sasa kukakuwa na wale watu wa kusupport. Lakini baadaye wale ambao watatoa uamuzi ni wananchi. Unaona, kama kwa mfano wazee wangu walikaa chini wakasema ndio unatosha, nenda.
Ndio.
Lakini baadaye katika pale kwa ballot, nguvu ama the sovereign power hata kulingana na katiba ya Kenya iko kwa wananchi. Ndiposa leo nasema hivi, hili dhana la kusema kwamba kuna watu mahali fulani ukaa na kuamua ni dhana ya kisiasa, ni campaign tool, ni ile ya kutumia campaign, yani kitu kama campaign ile kwamba mimi leo kama mwananchi na ninaambiwa kwamba ati Kenya huko juu president anachaguliwa na system, unajua itanifanya mimi nisiende kupiga kura nikijua kwamba sasa hata nikienda kupiga kura ama nisiende, sio automatically kuna kiongozi ambaye ameshachaguliwa. So it is a campaign tool in a way, unaona, ambapo ni kujaribu kupunguza ile sasa kwa mfano kama sisi ambao ni supporters wa Dr. William Samoei Ruto, wakati wale watu wanaendelea mfululizo kutuambia kwamba kuna system ambayo itachagua president, ni kujaribu kutumaliza nguvu kwamba hata sasa tukienda kupigia Ruto si bado system itachagua Raila. So wanajaribu kutumaliza, lakini sasa sisi pia tutaenda kupiga kura. Tutaenda kupiga kura, hatutakubali hiyo dhana.
Sawa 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 sawa, Karakacha, tutarejea kwako hapo, tutarejea kwako. Kabla ya kurejea kwake Martin Oloo, Dr. Martin Oloo, tutarejea kwako, utamalizia ulichokuwa unataka kusema, lakini pia Albert Maloba hatujakusikia kwa muda sasa, utazungumza muda si mrefu. Tutajikita sasa kwenye hizi kambi mbili, mchuano jinsi ulivyo, lakini kwa hapa studioni Lukman Maloto, tumewasikia Wakenya wenyewe wakizungumza ya kwao na mitazamo yao pia ikiwa inatofautiana kwa namna hiyo. Wewe kwa jinsi unavyozitazama siasa za Kenya ukiwa Tanzania, unaonaje? Lakini hichi kinachoendelea sasa hivi, mvutano kati ya rais na naibu wake, lakini pia mchuano ambao unatarajiwa kati ya Raila na Dr. Ruto, unauzungumzia vipi?
Ni mchuano mgumu, ni mchuano mgumu kwa sababu unakutanisha kwanza wanasiasa ambao ni imara sana kwa siasa za Kenya. Ruto amekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu tangu kijana mdogo na ameendelea hivyo kwa muda wote. Ruto ameshafanya kazi na wote wawili. Amefanya kazi na Raila, amefanya kazi na nani na Uhuru. Ruto ni amehusika kwenye kila harakati za kisiasa tangu muongo wa kwanza ule wa miaka 2000 kwenye uchaguzi wa mwaka 2002 Kenya. Ruto alikuwa yani, Ruto ndo alijitoa zaidi kwa mzee Kanu, kwa mzee Moi kwa ajili ya kunania kumuunga mkono Uhuru wakati KANU ilivyokimbiwa na vigogo walioenda kuunga kuijenga NAK. Lakini mwaka 2007 kwenye uchaguzi mkuu Kenya, Ruto alikuwa upande wa nani wa Raila na wakati huo Uhuru akawa na Kibaki, na ndio maana ukatokea mgogoro, na ndio maana mwisho kabisa Ruto na Uhuru walienda The Hague. Umeona? Mwaka 2013 labda kwa sababu ya zile mbio mbio za mahakamani kwenda na
wakatengeneza
na urafiki. 2013 wakaungana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamshinda Raila. Na hiki hapa unamuona kama alichokisema nani Dr. Oloo kwamba unakuwa ni wanatengeneza umoja kwa lengo la kuonyesha kwamba Hakuna ukabila. Lakini ukabila umekuwa ni mkubwa sana, na ndio maana kwenye BBI mimi huwa najiuliza, labda ukiwa nje, wanasemaga labda ukiwa nje unauona mchezo vizuri zaidi kuliko ukiwa ndani, eh?
Ndio.
Lakini ukiangalia ile document ya BBI unajiuliza kwa nini Wakenya wengine huwa wanaipinga, kwa sababu ni document ambayo ilikuwa ina malengo ya kuifanya Kenya iwe moja, kuondoa hizi mambo za ukabila, kwa sababu Kenya wanaozungumza ukabila kuliko utaifa. Na hicho ndicho ambacho kimezungumzwa kile, kuhakikisha kwamba kuzika hizi tofauti za kisiasa. Chuki za kisiasa zimekuwa ni nyingi sana kwa Kenya. Mwaka 2017, mwaka 2007, 2008 wameuana. Kwa hiyo haya mambo yalikuwa yanatazamwa kwa sura nzuri sana. Na ndio maana wanajiuliza, ina maana ukiwa ndani au kwa sababu wewe unataka jambo fulani litokee, yani huwezi kuona zuri ambalo linaifaa nchi yako, kwa sababu ile document ilikuwa inatoa mifano. Kwa mfano, wanaposema rais asigombee mihula miwili ya kisiasa, mihula miwili, wanatoa mifano ya jinsi ambavyo 1991, umeona, 1992, lakini pia 1997, jinsi ambavyo Kenya ilivyokumbwa na machafuko wakati ambao Moi alipokuwa anagombea kuongeza muhula kukaa madarakani.
Ndio.
Lakini wanaonyesha kwa mwaka 2002 wakati Kibaki na Uhuru ukiwa ni uchaguzi, hakuna rais ambaye madarakani anataka kugombea kuongeza muhula. Wote ni fresh. Uchaguzi uliisha kwa amani. 2007, 2008, uchaguzi ule kwa sababu Kibaki alikuwa anagombea muhula wa pili, yakatokea machafuko.
Ndio.
2013 Raila na Uhuru wote walikuwa ni fresh, hakuna ambaye alikuwa anagombea.
Anaongeza muda.
Uchaguzi uliisha kwa amani. 2017 wakati Uhuru alikuwa anagombea muhula wa pili, ikatokea vurugu mpaka mahakamani, uchaguzi ukabatilishwa na nini. Kwa hiyo walielezea jinsi ambavyo rais akiwa madarakani anatumia nguvu nyingi kubaki madarakani. Kwa hiyo tumwache, badala ya kugombea mihula miwili iwe ni muhula mmoja tu. Lakini pia kuunda serikali ambayo itakuwa inavishirikisha hata vyama vingine ambavyo vimeshindwa uchaguzi. Huyu rais aliyeshinda uchaguzi ni huyu. Umeona? Lakini kuna vyama vingine ambavyo vimepata kura nzuri tu na vyenyewe vishiriki. Walikuwa wanataka kuihamisha nchi. Kwa mfano wanasema kwamba rais anataka kubaki madarakani. Sio kweli. Kwa mfano ile ilikuwa inamuondolea, inaondoa kwa sababu rais akiwa madarakani yeye anakuwa ni kama ni mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu tu. Lakini kunakuwa kuna mkuu wa serikali. Leo hii Kenya, rais ambaye ndo mkuu wa nchi, ndo mkuu wa serikali, ndo amiri jeshi mkuu. Kwa kila kitu anacho yeye. Lakini wanataka kutengeneza mtindo wa parliamentary system, yeah.
Kama ilivyo Tanzania.
Yani ule muundo wa parliamentary democracy, kwa maana ya kwamba waziri mkuu ndo aje kuwa mkuu wa serikali, alafu anakuwa na manaibu hawa wawili, manaibu watatu sorry, na mmoja anakuwa kwenye kile chama ambacho waziri mkuu anatoka na ambacho kina wabunge wengi, lakini manaibu wengine wanatokea kwenye vyama vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni mawazo, yalikuwa mawazo mazuri sana, na jinsi ya kufanya uchaguzi, kuleta nani, walikuwa walitaka kutambulisha muundo kama wa electoral college kama Marekani, ili watu wasiwe wanapiga kura kwa ukabila, kwa sababu Kenya ukabila ni mwingi sana. Yani leo hii kwa mfano unaweza ukaangalia, unaweza ukabeti kwamba kwa Uhuru akiweza kuwashawishi wale kabila lake lile wa Kikuyu na Raila, maana yake unaweza ukashangaa, yani kama watu wanaenda kupiga kura kwa kufuata ukabila, maana yake watapata kura nyingi sana.
Yeah.
Sasa vitu Ndo makabila makubwa.
kama ni makabila makubwa.
Na sasa haya mambo yalikuwa yanatakiwa yani yao Wakenya walikuwa wanatakiwa kuachana nayo. Na kiukweli na hata kwenye dokumenti yao walikuwa pia wanarifata Tanzania jinsi ambavyo inavuka. Nchi inazungumza leo hii hapa tumekaa hapa, yani hatuzungumzi hata ukabila, sio?
Na hata tujuani wala hata sijui Lukman wewe ni kabila gani.
wala hata tujuani, Hata sina mpango huo. Lakini wenzetu ukabila ni sifa mojawapo ya kuonekana ndio Ndio fulani. Sasa hiyo pia kwenye BBI walikuwa wanaika. Sasa unajiuliza kwa nini BBI imekuwa ni tatizo? Ndio mahakama ilibatilisha ule mchakato kwa sababu alisema Rais Uhuru alikosea kuinitiate ule mchakato. Lakini kama tungekuwa tunarudi nyuma tunaangalia, lakini mbona kitu ni kizuri sana.
Ndio.
Kuna mimi nilimsikia nani Ruto mara kadhaa akizungumzia BBI au siku ambayo mahakama ilibatilisha ile BBI, yaani alipongeza, utafikiri kwamba BBI ilikuwa ni jini linakuja linaenda kuwanyonya damu wa Kenya. Kwa hiyo siasa za Kenya ukiziangalia sana ni siasa za madaraka tu. Na hata sasa hivi michuano inayoendelea tutaambiwa hivi, lakini siasa ni madaraka. Rais Uhuru yeye anamtetea Raila kwa sababu anasema tangu alivyoanza ile tangu ile Machi 19, Machi 2019 alipofanya maridhiano na Raila na akamweka karibu na kuwa kama mshauri wake, ameifanyia nchi maendeleo makubwa kuliko miaka 5 ambayo alikuwa anashauriwa na nani, anafanya kazi na Ruto.
Na hapo hapo Lukman, umezungumzia masuala ya madaraka. Tumeona pia viongozi watendaji wakuu wengi wa binafsi, taasisi za umma pia wakiwa wanaondoka katika nafasi zao, watu wa mashuhuru, watu wenye ushawishi wakiachia pia ngazi zao kwa ajili ya kujikita ama kutupa karata zao katika siasa hizi kuelekea uchaguzi. Ukilinganisha pia na mwaka ambao tulikuwa na uchaguzi mwaka 2020, siasa za aina hii unazitazamaje?
Kuzitazama, unajua kwenye siasa huku unajua kwanza ni kitu cha kawaida eh? Huko nyuma ni kwa sababu watu huwa wanapenda kumkimbilia mtu ambaye wanaamini anashinda, kwa sababu wanajua akishashinda na wao watanufaika. Yani hiyo huwa iko hivyo. Kwa hiyo kuna watu wakiona kwamba tukiacha alafu tukamsapoti Ruto akishinda tutakumbukwa, kwa sababu bado nchi zetu hizi rais anakuwa ndo mtoa ajira mkuu. Umeona? Kwa hiyo anaweza akaamua bana fulani nitamweka pale, fulani nitamweka pale. Na ndio maana kunakuwa kuna hizi coalition hizi. Lakini kama ingekuwa unaenda kuungana naye alafu upati kitu, wala pengine hata usingekuwa unasikia wanasema sisi muungano wetu tunazungumzia hivi, tunazungumzia hivi. Mwisho wa siku mnaungana ili mkipata madaraka muweze Na ndio maana pia madaraka akipatikana huwa wanagombana.
Gawana.
Umeona? Yes, kwamba umepata alafu umetusahau. Umeona? Kwa sababu hata ilivyokuwa mwaka 2002 mgogoro wa Mwai Kibaki na Raila Odinga ni kulikuwepo na dhana kwamba Mwai aliahidi kwamba akishinda urais angemteua nani, angemfanya Raila kuwa waziri mkuu.
Sawa sawa.
Baada uchaguzi umepita, ameshinda kumfanya hivyo, maji yakamwagika, wakawa maadui tena.
Haya, sawa sawa Lukman. Shukran sana. Dr. Martin, umemsikia hapa Lukman, mchambuzi wa siasa akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Wewe una lipi la kusema? Amegusia masuala mbalimbali ambayo yanaikabili Kenya na swala kubwa ni swala la ukabila, siasa ambazo zinalenga ukabila, na akasema kama hili litachukua pia uzito, huenda sasa mambo yakaegemea kwa Raila kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatokea kwa Wakikuyu akifanikiwa kushawishi kura za Wakikuyu kwenda kwa Raila na Raila akichukua kutoka kwa Wajaluo kwa Waluo, huenda mambo yakawa mazuri kwa upande wake. Unaliona hili likitokea?
Kwanza kabisa nasema naomba kumshukuru sana ndugu Lukman. Inaonekana kwa kweli anaelewa mengi tu, na hasa hiyo BBI amesoma vizuri, na nilikuwa nataka nichangie kidogo kwa BBI kabla sijarudi huko.
Na tuna muda mfupi tu kabla ya kumaliza. Tuna muda mfupi tu Dokta.
Ukweli ni kwamba kuna nashukuru. Na naomba niweke rekodi vizuri. Mahakama Kuu ilitoa uamuzi, mahakama ya rufaa ikatoa uamuzi kwa BBI, lakini huo uamuzi wa mwisho bado uko katika Supreme Court. Kwa hivyo Sio yote ambayo yameisha kulingana na BBI, bado kuna nafasi ya Supreme Court kujieleza juu ya BBI. Kwa hivyo nataka nichangie tu hivyo. La mwisho ni kwamba ukweli ni kwamba, na ameguzia siasa zetu za ukabila, la muhimu hapa, na namwambia ndugu yangu Karakacha pale kwamba la muhimu hapa ni kwamba tunataka kuona uongozi ukitoka kwa Wakikuyu na Wakalenjin na uende kwingineko, kwa sababu tunataka Wakenya waamini kwamba mtu yeyote anaweza kuwa rais wa hii nchi. Na ndio maana huu uamuzi wa Raila, wa rais kumuunga Raila ni jambo la maana kitaifa. Na pia maana ya BBI ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba hatuna siasa za kupigana, kwa sababu kila mtu ama kila kabila linaweza kuona kujiona likiwa na nafasi ya kuwa katika mamlaka. Ndio ilikuwa sababu ya BBI. Na lazima tutafute, tukate nguo yetu kulingana na maumbile yetu. Sisi ukabila unatusumbua, lazima tutafute mbinu za kisheria na za kikatiba kuweza kupambana nayo. Ndio maana BBI ilikuwa inazungumzia hayo. Kwa hivyo nakubaliana sana na ndugu yangu Lukman, ingawa hatujawahi kutana, lakini anapoikashifu BBI utadhani BBI ilikuwa inazungumzia nchi nyingine ya sijui ya wapi ya kule kutoka Mars. Ilikuwa inazungumzia mambo ya hapa hapa Kenya. Na mchango wetu ni kwamba lazima tuweze kutafuta nafasi ya kujiona katika serikali, kujiona katika mambo ya uongozi, hivi kwamba tuweze kuiunga mkono. La sivyo, sasa hivi BBI sasa hivi unaona kura ni Ruto na wenzake, alafu anatafuta kuungwa mkono na makabila mengine. Walipokuja 2013 walikuja Wakikuyu wakiungana pamoja na Wakalenjin, ndio maana ya Jubilee hiyo. Na wengine wakasema sisi tunaipinga tu, wakaungana na wengine. Kwa hivyo jambo la kuja pamoja kwa sababu ya kutafuta mamlaka kikabila ni jambo linaweza kupunguzwa na mchango wa BBI. Kwa hivyo bado kuna nafasi kubwa na naona kwamba mbele ni sawa.
Sawa, kwa maelezo yako hayo uliyoyatoa, mtazamo wako huo moja kwa moja nilivyoelewa mimi ni kwamba unamuunga mkono Raila Odinga, sio?
Sijui kama namuunga Raila Odinga, lakini naunga mkono Azimio, jambo la kutaka kuleta Wakenya kwa pamoja, sio kuwagawanya kwa misingi ya kisiasa.
Sawa, tumeelewa. Tumsikilize kwa dakika moja moja sasa tumalizie kwako Karakacha pamoja na Maloba. Karakacha, wewe ambaye unamuunga mkono naibu rais William Ruto na uko pia kwenye chama chake cha ADC na muungano huo wa Kenya Kwanza. Unadhani nini kinaweza kuwafanya nyie ama kwa nini nyie mchaguliwe na Wakenya kuingia Ikulu Agasti mwaka huu na sio Raila Amolo Odinga kutoka Azimio la Umoja?
Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi hii. Sisi kama Kenya Kwanza, ukisikia kwanza hilo neno Kenya Kwanza, ina maana kwamba tumeweka matakwa ya Wakenya kwanza. Hatujaweka misingi ya kugawana viti kwanza, hatujaweka misingi sijui ya kufanya, tumeweka Kenya Kwanza. Unajua, kwa sababu tunaongelea Kenya Kwanza, ajenda yetu ni kwamba ukiangalia Kenya saizi penye iko kiuchumi, tuko mbali sana. Saizi juzi kuna gazeti ilisema kwamba serikali ya Jubilee inapoondoka imemwachia kila Mkenya angaa shilingi 180,000 angalau kila mwananchi. So unaona sisi ambao sasa ni wa UDA ama hii muungano wa Kenya Kwanza, tunaangalia sasa huyu Mkenya ambaye amewachiwa hili deni atasaidika vipi? Unaona, hatuko pale ati kwa sababu pengine tunataka pengine kupea Musalia kiti, tunataka maybe kupea Wetangula kiti. Hapana. Mkenya huyu ndio tunamwangalia, Mkenya wa kawaida kama sasa mimi nitasaidiwa vipi? Unaona, mimi kwa mfano ajenda yangu inaangazia zaidi mwananchi wa kawaida. Unanipata?
Sawa sawa.
Na hiyo ndio ajenda yetu. Unajua kuna kitu kimoja nataka tu niguzie kuhusu ile BBI. Sisi kama chama hatukupinga BBI. Hatukupinga. Nataka hiyo kitu iende kwa record sana. Sisi kama UDA ama naibu rais hakupinga BBI. Alisema kwamba ile document ni sawa, lakini kuna vile vipengee vidogo vidogo ambavyo vilifaa kuondolewa ama viongelewe, vizungumziwe through consensus.
Ndio.
Ambapo hao watu wengine upande ile ingine waliona ni kama Hivyo vipengee vikitolewa ambavyo vilikuwa vinawaguza hao kibinafsi, hawangeweza ruhusu hizo vipengee vitolewe. Ndio maana ikapata BBI ikapata hiyo consequence.
Sawa sawa. Sawa sawa Karakacha, tumekupata vizuri, umeweka rekodi sawa hapo kama ulivyosema.
Na ukiangalia kwa nini nafaa tuchaguliwe, ajenda yetu ya na hii pesa mfukoni.
ndio, malizia basi Malizia.
Okay, namalizia. Hii bottom up economy inaangazia mwananchi wa hapa chini, imtoe pia hapo chini mlete juu. Sio kama tangu zamani unapata pesa zinagawanywa huko juu, kitambo ifike huku chini mtu anapata shilingi moja. Wacha tuweke pesa huku chini.
Sawa sawa.
Wanasema hivyo alafu wanasema
Aya. Maloba, sasa sikiliza kwanza Maloba, sikiliza kwanza. Wewe ndio unafuatia sasa. Alikuwa anamalizia hapo Karakacha. Na hawa wanajiita mahasla. Rais mwenyewe, naibu rais mwenyewe ni hasla. Sasa nyie kwa upande wenu wa Azimio la Umoja, mkiongozwa na baba, mnaweza kuwashinda vipi mahasla? Maloba, karibu.
Kwanza kabisa kwanza wacha
Ndio.
Ana shida pale yeye.
Naona kuna shida ya mtandao. Sasa subiri kwanza Maloba, naona kuna shida kidogo ya mtandao hapo, sauti inakuwa haisikiki vizuri hapo. Sasa sijui Karakacha kuna jambo amelifanya hapo kuchezesha kidogo teknolojia.
Hapana, unajua watu wa Azimio wanapenda kuzimia zimia kila wakati. Tunawaelewa zaidi.
Sawa. Hebu ngoja tuone kama yuko sawa. Maloba, kama uko sawa sasa endelea.
Ndio, sawa.
Ndio.
Sasa unazungumzia kwamba upande ule mwingine mahaslas na nini ambapo wanajigamba ya kwamba hao ndio wanajua shida za mwananchi wa chini kushinda wengine. Hizo ni siasa za utapeli. Ukiangalia Raila Amolo Odinga alianza maisha yake, ukiangalia historia yake vizuri, Raila Amolo Odinga alianza kama wa kawaida, hakuwa akang'ang'ana, amepigania demokrasia hii nchi. Na ukiangalia historia yake mwenyewe, kwanza yeye mwenyewe ukimwangalia,
Haya, tunashukuru Maloba, tunashukuru na tunaomba radhi pia, kumekuwa na changamoto hapo ya sauti. Asanteni sana, asante sana kwa ushiriki katika mjadala huu. Kabla ya kuaga, tumalizie hapa studio, tumalizie kaka.
No.
Ukitazama mchuano kati ya Ruto na Raila, wewe binafsi unaona nani ana nafasi kubwa ya kushinda?
Wakenya wataamua. Wakenya wataamua, na uzuri kura za maoni zinaendelea na kukifuatilia mwanzoni ilikuwa inaonyesha Ruto anaongoza, lakini katika siku za hivi karibuni imeonekana kura za nani za Raila zinapanda. Kwa hiyo mchuano ni mzuri na
Nakumbuka kwenye uchaguzi wa Marekani ulitutabiria Joe Biden atashinda na akashinda. Sasa hivi vipi?
Sasa ile ya Marekani ilikuwa inaeleweka sana. Ilikuwa inaeleweka sana. Hii ya Kenya shughuli sio ndogo, kwa sababu ukiangalia hata jinsi ambavyo chama cha UDA kilivyopata umaarufu inakuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo bwana nani Ruto alivyo na nguvu. Na kwa sababu pia unajua huyu ni naibu rais Na amecheza kwenye hizi siasa kwa miaka 20 mfululizo na anazijua, yani siasa za kitaifa kabisa, sio siasa za chini za jimbo au sijui za wadi, ni siasa za kitaifa.
Ndio.
Kwa hiyo na huyu Raila pia amekuwa kwa zaidi ya miaka 30, yeye amekuwa kwenye siasa hizi za kitaifa kwa kiwango cha juu kabisa. Na kwa hiyo yaani tutarajie tu kwamba mchuano ni mkali na Wakenya wataamua.
Naona umekwepa kusema nani unamtabiria.
Wakenya wataamua.
Haya bwana, tunashukuru sana. Asante sana Dr. Martin Alo. Asante sana Martin Oloo. Niwe radhi. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye mjadala huu na kutakia kazi njema hapo Nairobi.
Karibu, karibu sana, nilikuwa ni furaha yangu. Ndugu Maloba, utamuomba msamaha kwa sababu sio eti ananyimwa, amesema hapa kwenye mtandao sio kunyimwa, lakini ni sauti yake na mtandao ndio
Sawa sawa bwana Karakacha. Najua nyinyi mna historia ndefu sana ya michuano. Asante sana Karakacha pia kwa kuungana nasi kutoka kambi ya Kenya Kwanza. Maloba, nakushukuru pia. Nakushukuru pia Maloba.
Uniruhusu tu kidogo.
Niambie Watanzania waungane wanapopiga kura zao za Agosti mwaka 2022, wampatie Raila Amolo Odinga Azimio la Umoja.
Ngoja kwanza, Watanzania au Wakenya? Watanzania au Wakenya?
Watanzania.
Wakenya.
Inua jamii ndio ajenda kuu sana ya baba.
Lakini ni Wakenya.
Tutafukuza njaa na ukabila.
Sawa, ni Wakenya sio Watanzania, sio?
Mimi naomba Mimi naomba tu kitu kimoja.
Sawa. Sawa, tumemaliza jamani.
Kutuma.
Asanteni sana.
Naomba tu
Tunaomba radhi, muda wetu umetuishia. Asanteni sana, shukrani sana Karakacha, asante sana Maloba, asante sana pia Dr. Olo kwa kuungana nasi kwenye mjadala huu. Tuna mengi sana ya kujadili, wakati mwingine tutatafuta wakati wa kujadili. Asanteni sana, lakini pia shukrani sana Luqman Maloto kwa kuungana nasi kwenye mjadala huu. Mimi naitwa Goodluck Paul nikiwa na mwenzangu Hilda Phoya. Tunakushukuru pia kwa kufuatilia mjadala huu. Tunahitimisha hivi, muda si mrefu ni Farasi.